Mheshimiwa Your Excellency Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa First Lady, Mheshimiwa Governor na magavana walio hapa, mawaziri wenzangu na viongozi wetu wa dini, waumini wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasema mambo mafupi, ningependa kuwatambua viongozi wenzangu. Kwanza nimtambue waziri wa elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu, mtambue Cleopas Malala ambaye ni katibu wetu, pia anakaa kwa baraza ya mawaziri. Mtambue Mheshimiwa Elisha kutoka kule Nyanza, waheshimiwa hapo Senate Veronica, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Haika, Mheshimiwa Mohamed Ali, Mheshimiwa Captain Reida. Pia kuna governor nafikiri hakuonekana pale alipo, governor wa Tana River. Kwa hiyo line tuna Mheshimiwa Hassan Omar hapa, mbunge wa Jumuiya Mashariki, Mheshimiwa Miraj, Mheshimiwa Buya Mungatana ambaye ni senator wa kule Tana River, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Bwire wa kutoka Taveta, na wale madirectors na chair wa corporations, tafadhali simameni tuwaone mahali mlipo, you can wave, wako hapa. Wale ma CAS hapa Mabruki, na pia msemaji wetu hapa wa serikali. Kwa hivyo hapa tuna baraka ya viongozi wengi ambao wameweza kuandamana na rais, tukiwa na katibu wa mambo ya usalama Daktari Raymond Omollo yuko hapa. Tulikuwa pia na katibu wa transport. Okay, bas kuna wengi pia wako hapa, wameweza kuhudhuria na rais. Mheshimiwa Rais, hapa kanisani ama hapa mambo haya ya ibada ambayo imechanganya dini zote ni jambo muhimu zaidi na ni mwafaka, kwa sababu sisi wote tukiwa Wakenya tunamwamini Mwenyezi Mungu. Tunamwamini Mwenyezi Mungu kwa namna Waislamu na pia Wakristo. Na kuruhusu mkutano kama huu wa maombi, Mheshimiwa Rais, ni katika ile juhudi yako ya kuhakikisha sisi kama Wakenya tunaweza kuishi pamoja bila misingi yoyote ya kubaguana kidini wala kikabila. Mheshimiwa Rais, hii serikali ambayo wewe unaiongoza iliyotokana na uchaguzi, mimi nasema ni baraka ya Mungu, kwa sababu huyu rais wetu wakati ya kikampeni, yani mambo yote ya dunia yalikuwa yameelekezwa kwamba yamuangamize. System ile ilizungumzwa wakati huo ilikuwa sio upande wake. Wale wote walikuwa na bunduki walikuwa upande mwingine. Lakini kwa sababu ya maombi na kumwamini Mwenyezi Mungu, leo tunaketi na rais wetu hapa ambaye alichaguliwa kwa kura nyingi kwa Jamhuri ya Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tukiwa watu wako wa mkono tunafuata sana kwamba tumshukuru Mungu katika siku ya leo. Na wale ambao wametoa neno kungoja ama subra ni muhimu sana katika imani na ni muhimu pia kwa ufanisi. Kwa hivyo kuanzia sisi viongozi tujifundishe kuwa na subra. Wakati kura imekuponyoka, kwa mfano kura yako imehesabiwa na hazikutosha, badala ya kusumbua watu wengine na sufuria ya kichwa, unafata maagizo ya kungoja. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa somo letu kuu ya leo, kuwa na subra. Ni kweli si kweli?
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru kwa uongozi wako na tumetembea na wewe kuanzia siku ile ulifika hapa siku ya Jumatano, umezunguka kila kaunti ya mkoa huu wa Pwani. Na jambo muhimu viongozi wa dini rais amekuwa akifanya, kwa sababu aliahidi, sasa anatembea kutimiza. Wengine wametimiziwa wiki hii, wengine watatimiziwa Januari, wengine watatimiziwa kesho. Hayo ndiyo mambo ambayo ni muhimu sana ya kuwa na subra na kungoja. Kwa hivyo nafikiri kwa sababu hili neno limeenda kitaifa, nina hakika limewagusa wengi wale walikuwa na fikra tofauti. Na Mheshimiwa Rais, sisi tutaendelea kukusaidia ili Wakenya wasingoje sana. Sisi mawaziri wako, we are equally committed to make sure that we assist you in implementing your plan. And we know very well your plan is people-centered. It is centered within the framework of making sure that we are able to lift those who are at the bottom of the pyramid. So we'll continue to work with you, and as we continue to work with you, ningependa pia kuwaeleza wananchi tuweze na sisi kuchukua nafasi yetu kumuunga mkono rais wetu, kushirikiana na yeye, kwa sababu haya mambo ya uongozi saa ingine yako na stress. Ili huyu rais wetu atimize ahadi, pia ni sisi tuweke mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia na yeye atimize ahadi. Na haya maombi hayawezi kukomea leo. Ni maombi ambayo tutaendelea kuomba binafsi na tutaendelea kuomba tukiwa makundi ili kumwombea rais wetu na kujiombea sisi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na atupe hekima ya kuweza kuongoza Wakenya na kutimiza ahadi za kimaendeleo na kiuchumi. Na kwa sababu hapa tuko Pwani, Mheshimiwa Rais, nataka pia nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa sababu vile vitega uchumi vingi ambayo vinaweza kufufua uchumi wa Pwani, wewe umesisitizia sana mambo ya bandari. Kalamu yako ya kwanza ilifufua bandari ya Mombasa, na sasa unaendelea na mambo ya uchumi samawati na mambo yote yale yanahusu mkoa huu yako katika mikono salama ya rais wetu. Na kwa sababu uko hapa Mheshimiwa Rais, niruhusu tu huo muktasari kidogo. Mambo mengi ya serikali wewe utazungumza, na pia nifahamishe wananchi wa Pwani, tumemaliza mkutano tu hivi kama lisali moja hivi, tukiwa viongozi wa Pwani kushauriana na rais vile ambavyo tutaondoa changamoto nyingi ambazo zinawakumba watu wetu. Kwa hivyo sisi tunashirikiana na rais pasipo chama ya siasa ili tuone kwamba mambo ya Pwani yanazidi kusonga mbele. Basi nichukue nafasi hii fupi nimwalike kakaangu Amason Kingi ambaye ni spika wa Senate, na yeye kama mimi tulikuwa hapo magavana vipindi viwili, na ni mfupi, saa ingine ana maneno mengi, lakini kwa siku ya maombi anakuwa mfupi. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Asante.